Mambo vipi, ni aje? Mimi naitwa Antonio Soul, mwimbaji. Ninapiga sherehe pale na napiga bata, sijui inamaanisha nini, lakini yani mimi ni mtu hype sana, mtu anajivunia sana kuwa Mkenya. Na mimi pia napenda boxing sana, ndio maana leo nataka kuongelea mambo tano kuhusu afya ya wanaume, yani maswali tano ambayo mumeyauliza sana kuhusu afya ya wanaume. Sasa leo ninaye binti mrembo anamakinika, yani mbwembwe na shasha, huyu ananogesha kabisa, anaitwa Daktari Yubrin Moraa. Doc, mimi kuna kitu kinanisumbua sana. Wanawake wana mtu ambaye anaitwa kwa kimombo gynecologist. Wanaume, mimi sijui kama kuna mtu ambaye mwanamume anafaa kwenda kumuona daktari ili aweze kuangalia mambo yake ya kiafya. Ni nani huyu nafaa kwenda kumuona na kwa nini?
Nafikiri kwanza ni kumuona daktari, manake daktari ndiye atakuangalia aone ni shida gani ipo, ndiye ajue atakutuma kwa daktari yupi kama shida ipo. Lakini muhimu ni kila mwanamume akumbuke kwamba lazima aangaliwe kila msimu fulani. Na tutajaribu kusema kwamba wanaume tukiweka kwa umri tofauti, wale wa miaka 20 hadi miaka 40 wanafaa kumuona daktari kama miaka miwili, kila miaka miwili waangaliwe tu hali yao ya afya. Kuanzia 40 mpaka 65 wanafaa kumuona mara moja kwa mwaka. Alafu wale wa miaka 60 nategemea kama wako na magonjwa gani, ya kwamba labda hata watamuona mara nyingi zaidi, mara mbili kwa mwaka kama hawana jambo lingine, ama kama wana ugonjwa wanaishi nao, utapata kwamba miezi mitatu, miezi miwili.
Ukubwa wa tumbo wangu unaashiria yani afya yangu kuwa imehofia ama imezorota, ama ukubwa wa tumbo wangu hauna shida yoyote.
Sisi kwa Afrika mara nyingi utapata sisi ni warefu sana. Saa hizi tafiti nyingi zinaonyesha kwamba kutumia kama yale masuala ya BMI, nafikiri unajua BMI haitumiki sana kwa Waafrika, maana sisi ni warefu na tuna mifupa mizito. Kwa hivyo sasa watu wanatumia ile waist. Ukipata kwa wanaume kiuno kama kimezidi 102 sentimita, kuna uwezekano zaidi wa kuwa utapata ugonjwa wa moyo, shinikizo la damu, ugonjwa wa kisukari, na kuwa na uwezekano zaidi kupata mshtuko wa moyo na stroke na mambo hayo yote.
Na maneno ya kazi ni muhimu sana kutumia kinga, lakini cha muhimu kabisa ni kuuliza kwamba ninapotumia nguvu yangu ni muhimu kwamba nijikinge, na ina maana kwamba yani mimi nina afya nzuri, na pia ni mambo yapi ambayo ninayakinga nikiwa natumia hizo kinga.
Ukitumia kinga umejikumbusha wewe kwamba unajizuia kwamba usipate magonjwa ya zinaa, na haya magonjwa ni yale ya kaswende, gonorea, magonjwa ya ukimwi, na kuna magonjwa mengine pia ambayo pia yanapitishwa kutoka kwa kufanya ngono kama ugonjwa wa hepatitis B, na nafikiri watu hawafahamu sana. Na pia lakini pia tukumbuke kuwa kuna magonjwa mengine yanapitishwa na ngono ambayo bado hata ukitumia kinga utapata, kama ugonjwa wa human papilloma, huo ni virusi fulani ambavyo HPV ambavyo bado vitaleta ugonjwa kwamba wanawake wanapata uwezekano wa kupata saratani ya mlango wa uzazi, na pia wanaume wanaweza pata saratani ya ule uume wake.
HPV hiyo. Aha. Ni muhimu sana tuweze kula vyakula ambavyo vinatusaidia kama ni mwili wetu tunapopatana na kina dada pale, lakini pia muhimu ili kuweza kuhakikisha kwamba afya yetu inamakinika. Tunakula nini na tunakula vipi? Ni muhimu wanaume wakule hivyo ama tu enjoy maisha?
Wanaume ukichukua sahani lako, tuseme unatumia chakula, nusu ya hicho chakula, hilo sahani, sahani tu la kawaida na liwe flat, nusu mamboga. Ukikata thuluthi moja upatiane proteini, ukikata tena hiyo thuluthi moja ukiweka nusu uweke starch, alafu hiyo nyingine uweke fruit ama umeweka tunda fulani lenye unatumia. Lakini ningependa pia kuhimisisha kwamba kwa wanaume chakula cha majani, chakula ambacho tuseme ni fruits na pia mamboga huwa ni mazuri sana kwa afya ya prostate.
Ni muhimu mwanamume kupashwa tohara ama sio muhimu kupashwa tohara?
Tafiti zenye zimefanywa na takwimu ambazo zipo saizi zinaonyesha kwamba kupashwa tohara kwa wanaume, sio kwa wanawake Anto, kwa wanaume unasaidia kwamba kuzuia usambazaji wa virusi vya ukimwi, manake ile ngozi yenyewe iko pale mbele kwa hilo jembe huwa imefanya pale mahali pako nyevunyevu sana, na virusi kuingia, virusi vya ukimwi kuingia, uwezekano upo juu zaidi.
Ndio, kwa wanaume.
Kwa hivyo kupashwa tohara kunasaidia kuzuia usambazaji wa virusi vya ukimwi. Kwa hivyo kwa ujumla, kama daktari, kupashwa tohara ni jambo jema.